Kwa sababu anajua akija anakula 2-0. Raundi ya kwanza ile kampa tena Donald Ndombo Ngoma akifanya yake. Raundi ya pili tukacheza naye akapigwa zile zile mbili, nikiwa msemaji wa Yanga. Kwa hiyo namshukuru Mungu, rekodi yangu bado haijavunjwa. Huyu aliyepo sasa hivi hajafikia rekodi yetu tuliyoifanya. Simba alikula mbili ndani nje, tukapiga mpira mzuri, tukaingia robo fainali, tukacheza vizuri. Tumerudi hapa tukapiga klabu bingwa, tukapiga CAF, tukachukua kombe la ligi, tukachukua kombe la FA. Sasa ile ndio ilikuwa Yanga, sio Yanga hii. Yanga hii ya sasa hivi dhoofu hali.
Ukipewa nafasi ya kuwa msemaji kwa mara nyingine, ungekosea kwa bahati mbaya wa Yanga.
Msemaji wapi? Msemaji wapi? Haiwezi kuwa bahati mbaya nikawa tena msemaji wa Yanga. Bahati mbaya hakuna. Ushaona shetani anaweza kuwa kama malaika? Haiwezi kuwa bahati mbaya shetani kuwa kama malaika. Sasa hivi labda niambie niwe msemaji wa CCM.
Sasa hivi unaiongeleaje Simba?
Lakini kuniambia niwe msemaji wa Yanga, Yanga hii tia maji tia maji.
Labda Jerry kwa
We Yanga unamtoa Ajibu, unamuingiza Ngasa.
Unaiongeleaje Simba kwa sasa?
Yanga inaenda kumsajili Haruna Moshi Boban. Chuma chakavu kimechoka kweli kweli. Yanga wana akili wale. We mchezaji kachoka, akili imechoka, mwili umechoka, unamsajili alafu unategemea ile itakuwa Yanga.
Kwa hiyo
Haiwezi kuwa Yanga. Inabidi tuangalie kwenye kuwekeza kwa vijana. Vijana wapo wanaocheza mpira, wako vijana wadogo, waona kuchukua wasio walioshindikana. Shikamoo Jazi. Kwa Kamusoko alikuwa Dombo Ngoma. Yanga hii
Kwa sasa hivi unaongeleaje Simba, uwezo wao walionao?
wako vizuri, wanacheza vizuri, wametumia vizuri mechi zao za nyumbani. Tumeona wameshinda game ya mwisho, comeback yao ilikuwa nzuri, wametufunga Yanga. Alhamdulillah, Yanga pia tulicheza vizuri, lakini Yanga inabidi tuwekeze, tuende kwa vijana, tuangalie vijana wenye damu changa. Lakini Yanga ya kwenda kumchukua Ngasa, Boban, sio Yanga hiyo. Wanaweza kuchukua kwa sababu wanafanya vizuri na wako vizuri, kwa hiyo wanaweza kuchukua kabisa. Sina matatizo na Yanga kuchukua ubingwa.
Fans wengi wa Simba kwa maana ya percentage, asilimia, Arusha inaweza ikawa namba 1 au namba 2 labda baada ya Dar es Salaam na Mwanza. Kwa hiyo ni lazima unapokuja kwenye mkoa huu sio tu ushinde, lakini uwape furaha washabiki wako, na ndicho ambacho tulichokifanya. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, lakini ligi bado bichi, ligi bado ina changamoto nyingi. Mnajua tuna ratiba ngumu, tunacheza back to back kama sita mfululizo. Tumemaliza na Yanga, tumemaliza leo na African Lyon, Ijumaa tunacheza na Azam Dar es Salaam, Jumanne ijayo tunakwenda kucheza Iringa na Lipuli. Next Jumapili inayofuata tarehe 3 tunakwenda Shinyanga, tarehe 9 tutakuwa Soura Algeria, tarehe 16 tunacheza na Vita. Unaziona mechi zilivyosongamana. Ndio maana umeona mwalimu anajaribu kuchanganya, kufanya rotation ya wachezaji ili waweze wote kutumika na tusipate majeruhi na wachezaji wasiwe na uchovu. Lakini so far tunashukuru Mwenyezi Mungu tumepata points 3 na magoli 3. Lakini asanteni sana watu wa Arusha, mmesupport timu yenu na tutaendelea kuwapa furaha kwenye ligi kuu inayoendelea.
Clean sheet, it means that everybody is working well, and it's not only the goalkeeper or the defenders, it's all the team now who make some efforts, and we see the results. But it's only 3 points now. We need to think to rest and to play another game in 3 days.
Ya, mmeiona hii?
Mimi ni kiongozi, ninavaa hii kwa kusapoti.
Mmeona hii? Simba
Mimi navaa hii kwa kusapoti nchi yangu. Lakini Arumeru
kwa kwanza sema Simba bingwa wa nchi. Sema Simba bingwa wa nchi.
nikiwa mkuu wa wilaya ya Arumeru, Arumeru kuna mashabiki wa Yanga, kuna mashabiki wa Simba.
Sema bingwa wa nchi. Sema Simba ni bingwa wa nchi. Sema kwanza Simba ni bingwa wa nchi.
Ubingwa lini sasa?
Sema bingwa sasa hivi, bingwa ndio sisi bingwa.
Bado mechi ngapi hadi?
Hey, bana bingwa mtetezi nani?
Unajua kwenye ushindi, kwenye siasa mtu anaweza akashinda.
Haiti hatuko kwenye siasa.
Mtu anaweza akashindwa lakini asitangazwe.
Sema Kagere, sema Kagere.
Unaweza ukashinda lakini hutatangazwa kuwa bingwa.
Sema Kagere. Sema nakupa, sema Kagere nakupa 50,000. Sema Kagere nakupa 50,000. Sema Kagere, sema Kagere.
Ka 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 ka.
Sema, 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 sema nakupa 50,000. Sema, sema Kagere, sema.
Wewe nipe hela bwana.
Toa, sema Kagere. Sema Kagere. Sema, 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 sema.
TFF wanasema kwamba wanataka kuendeleza mpira, tukuze mpira, na marefari wanaua mpira. Sasa huyu refari aliyechezesha mpira inabidi afungiwe kwa sababu anaharibu mpira.
African Lyon wanasema mmebebwa.
Asante. Haya maneno hata Yanga walisema, kila timu inasema. Sasa kila siku tunabebwa sisi tu. Kwani wao basi marefa basi sikiza, siku hizi tukicheza mechi kila timu ije na makocha wake na madaktari wake ndio wawe marefa, au wachukue marefa majumbani kwao, majirani zao, mashemeji zao wawe marefa. Unapokuja kukutana na Simba, chukua majirani zenu na mashemeji ndio marefari. Sababu hili lugha za kihuni. Tumebebwa vipi? Goli la kwanza kataa clear goli ile, assistant kakataa. Huu penalty kakataa ngapi? Angalia huyu assistant referee alichokuwa anakifanya. Unajua mpira wa Tanzania tusio tunacheza mdomoni. Shida ya watu walishaminishana mambo ya kubebwa bebwa. Simba ina uwezo wa kimpira kuliko klabu yoyote Tanzania. Kwa hiyo yoyote atakayekuja ataona anaonewa. Kwa level ya Tanzania sisi Alpha na Omega.
Umemwona Manara?
Tutaonana basi baadaye.
Faulu ile ile ambayo inatokea kwa upande wa Africa Lyon, ikiwa iko upande wa Simba sio faulu, lakini ikiwa kwa Africa Lyon inakuwa ni faulu. Kwa hiyo sasa kwa kweli mimi inasikitisha sana. Kwa hiyo maamuzi ya waamuzi kwa kweli bado bado bado, na leo nataka niseme kweli kabisa, mwamuzi wa katikati ameniathiri sana sana sana, pamoja na kuwa nakubali kuwa goli la pili na goli la tatu ni makosa ya wachezaji wangu, lakini ile penalti ilikuwa sio penalti, mtu amepigwa mpira wa kifua, mwamuzi anaonyesha kati. Kwa hiyo sasa hii kwa kweli inasikitisha sana, na mimi nawaombea kila laheri Simba, lakini kwa mambo kama haya kubebwa namna hivi katika ligi yetu, ndio maana timu zetu hazifiki mbali, alafu tunalalamika. Na ndio hivyo hivyo nafikiri hata timu ya taifa tunapata shida kwa maamuzi kama haya. Asanteni sana.
Mchezo ulikuwa sio mbaya, ulikuwa mzuri. Tatizo refari kauharibu, kwa sababu refari ndo kaharibu mchezo. Alafu ni aibu kwamba TFF wanasema kwamba wanataka kuendeleza mpira, tukuze mpira, na marefari wanaua mpira. Sasa huyu refari aliyechezesha mpira inabidi afungiwe kwa sababu anaharibu mpira, hatuwezi kuendelea.
Everybody is working well, and it's not only the goalkeeper or the defenders, it's all the team now who make some efforts, and we see the results. But it's only 3 points now. We need to think to rest and to play another game in 3 days.